DW. Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Hali ya utulivu yashuhudiwa Khartoum siku ya pili ya usitishwaji mapigano. Ukraine yasema bado inashikilia maeneo kadhaa ya mji wa Bakhmut. Na huko Uturuki, mgombea urais aliyeshikilia nafasi ya tatu amuunga mkono Erdogan kabla ya duru ya pili ya uchaguzi. Habari kamili. Khartoum. Hali ya utulivu imeshuhudiwa hii leo kote nchini Sudan, ikiwa ni siku ya pili ya utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji mapigano. Utulivu huo wa muda unaongeza matumaini ya kusitishwa kabisa vita licha ya mashuhuda kadhaa kuripoti kuwa milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu Khartoum. Baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa mapigano, pande mbili hasimu za jeshi zilikubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7 kuanzia jana jioni ili kuruhusu utoaji wa misaada ya kiutu. Mzozo huo ambao unatishia kuvuruga usalama wa eneo hilo umepelekea zaidi ya watu 250,000 kukimbilia nchi jirani. Mazungumzo ya usitishaji mapigano kati ya vikosi vya Abdel Fattah al Burhan na vile vya Mohamed Hamdan Daglo yalifanyika mjini Jeddah kwa usaidizi mkubwa wa Saudi Arabia na Marekani. Nairobi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema watoto milioni 7 walio chini ya umri wa miaka 5 nchini Kenya, Somalia na Ethiopia wanakumbwa na utapia mlo na kwamba zaidi ya watoto milioni 1.9 katika nchi hizo wanakabiliwa na hatari ya kupoteza maisha. Eneo hilo limekumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 40. Pia kutokana na mafuriko makubwa katika baadhi ya maeneo, watu walio katika mazingira magumu wamelazimika kuyahama makazi yao ili kutafuta chakula na maji safi. Taarifa ya UNICEF imeendelea kusema kuwa watoto katika pembe ya Afrika wanaishi maisha duni kutokana na mgogoro wa njaa, kupanda kwa bei za vyakula, uhaba wa maji safi na usalama mdogo. Aidha, UNICEF imesema watu milioni 23 wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula katika nchi hizo tatu za Kiafrika, huku idadi ya watoto wenye utapia mlo wanaohitaji msaada ikiongezeka. Kiev. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema leo kuwa vikosi vya nchi hiyo bado vinadhibiti ukingo wa kusini magharibi wa mji wa Bakhmut na kwamba mapigano katika mji huo yamepungua. Bi Maliar ameandika katika ukurasa wa mtandao wake wa kijamii wa Telegram kuwa vikosi vya Kiev vimepiga hatua fulani eneo la kaskazini na kusini mwa Bakhmut na kwamba vikosi vya Urusi ambavyo vinadai kunyakua mji huo vimeendelea tu kujiimarisha kwenye maeneo wanayoyadhibiti. Urusi imesema imeanzisha pia uchunguzi kuhusu vitendo vya kigaidi baada ya shambulio la kuvuka mpaka hapo jana katika eneo lake la Belgorod na kuyashtumu makundi yenye silaha ya Ukraine kuhusika na shambulio hilo, tuhuma ambazo zimekanushwa na Kiev. Ankara. Mgombea urais aliyeshikilia nafasi ya tatu nchini Uturuki, Sinan Ogan, ametangaza jana jioni kumuunga mkono rais wa sasa Recep Tayyip Erdogan na hivyo kuongeza changamoto kwa mgombea wa upinzani Kemal Kilicdaroglu kabla ya duru ya pili ya uchaguzi siku ya Jumapili. Licha ya kutokuwa maarufu kabla ya kampeni, Ogan anayeegemea upande wa siasa kali za kizalendo alipata asilimia 5.2 ya kura katika uchaguzi wa Mei 14. Amesema kuwa muungano wa Kilicdaroglu ulishindwa kumshawishi kuhusu mustakabali wa taifa hilo na kusisitiza kuwa uamuzi wa kumuunga mkono Erdogan umetokana na mapambano yake yasiyokoma dhidi ya ugaidi. Erdogan ambaye analenga kuendeleza utawala wake kwa muongo mmoja zaidi alipata asilimia 49.5 na chama chake kikipata wingi wa viti bungeni. Mpinzani wake mkuu alijizolea asilimia 44.9 ya kura hizo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Paris. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema leo kuwa rais wa Siria Bashar al-Assad anapaswa kufunguliwa mashtaka kufuatia mamia kwa maelfu ya vifo na matumizi ya silaha za kemikali wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Catherine Colonna amesema vita dhidi ya uhalifu na kupinga ukwepaji wa mkono wa sheria ni sehemu ya sera za diplomasia ya Ufaransa.
Hata hivyo, Colonna amesema serikali ya Paris haitobadili sera yake kuelekea mtawala wa Syria na kusema kuwa Assad amekuwa adui wa watu wake kwa zaidi ya miaka 10. Bashar al-Assad amerejea katika jukwaa la siasa za kikanda baada ya taifa lake kukaribishwa tena ndani ya jumuiya ya nchi za Kiarabu baada ya kutengwa kwa muongo mmoja. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.